Jina naitwa Betina Mwendele, natokea Iringa. Kwa sasa nipo hospitali hapo ya Benjamin Mkapa na mwanangu anafanyiwa huduma ya uchujaji damu baada ya kugundulika figo zake zote mbili hazifanyi kazi. Na baada ya kuanzisha hii huduma waliniambia kuna njia mbili, yani kuna hii njia ya kwanza ambayo ndio ya uchujaji damu, ni kama natumia figo bandia. Lakini kuna njia ya pili ambayo ndo njia ya upandikizaji figo, japo hiyo wanasema huwa inachukua muda mrefu kidogo mpaka mgonjwa apate afya. Hasa hiyo huduma ya upandikizaji figo ina gari sana, maana niliambiwa inabidi nipate milioni 27 kama nikiwa na bima ili mtoto aweze kufikia hatua hiyo ya upandikizaji figo, na kama sina bima ni milioni 35. Lakini kulingana na kuuguza kwa muda mrefu, kwa sababu huyu mtoto alianza kuumwa toka akiwa na umri kama wa miaka 2. Lakini sasa katika hospitali ambazo tulikuwa tunaenda, naona walikuwa wanashindwa kujua tatizo, yani kiini cha tatizo. Kwa hiyo muda mwingi wakawa wanatibu tu kulingana na zile dalili ambazo alikuwa anaonyesha. Na baada ya kuonekana sasa tatizo kama halijulikani, ni kweli kifamilia ikafika mahali mtoto akaanza kupelekwa hadi kwa waganga wa kienyeji kupata yale madawa ya kienyeji kwa ajili ya kuhangaika, maana yeye alikuwa anatapika sana na kupata kichefuchefu kikali na kushindwa kabisa kula chakula. Mpaka ilifika wakati akapata kabisa utapiamlo, yani wakawa wanasema madaktari, mbona anaonekana huyu ana utapiamlo mkali kwa sababu ya kutokula chakula. Lakini sio kama labda chakula tulikuwa tunashindwa kumpa, ila yeye ndo alikuwa anashindwa kula kwa sababu ya hicho kichefuchefu kikali ambacho alikuwa anakipata. Basi ikabidi baadaye madaktari sasa waanze kutibu hayo masuala ya lishe, pamoja na ikaonekana kama na vidonda vya tumbo. Akaanza kutibiwa na masuala ya vidonda vya tumbo pamoja na hiyo lishe, lakini anapata afya kidogo, unakuta tena anarudi tena ile dalili inarudi kwa kasi vile vile, anakuwa anatapika sana. Basi ndio tumeendelea hivyo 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 mpaka baadaye akaanza kutapika damu. Ndio baada ya hapo ikabidi Iringa nipewe rufaa la kuja kufanyiwa vipimo vikubwa huku Benjamin Mkapa. Ndio nimekuja huku mwezi wa 4 alifanyiwa vipimo, nikarudi, nikaja mwezi wa 5 tena akalazwa mpaka mwezi wa 6. Lakini bado nao wakawa hawajapata ufumbuzi wa kiini kabisa cha tatizo. Ndo nikarudi tena mwezi wa 7 tarehe 5. Baada ya kufika huku ndo akawa anaonyesha sasa dalili, na maana figo zimeshachoka kabisa, kwa sababu akaanza kuwa na pressure inakuwa juu sana. Macho anapofoa kabisa, na baadaye akapofoa kabisa akawa haoni kabisa. Ndo walivyoendelea na ule uchunguzi ndo wakabaini kama kumbe figo zake zote mbili zilishachoka. Tena wananiambia ni muda, kwa sababu inaonekana zimesinyaa. Lakini ndo kulingana hata huku nilikuwa nakuja tu kwa njia ya msaada, kwa sababu hata Iringa nilipewa kibali kwa mkuu wa wilaya. Ndo baada ya kupata huo msaada ndo ulioniwezesha mpaka kufika huku Benjamin Mkapa kuendelea na vipimo mpaka hapa nilipofikia. Lakini bado nahitaji msaada kwa sababu ya hiyo huduma ya upandikizaji figo, kwa sababu naambiwa hata vipimo tu kuanza mpaka niwe kama na milioni 5 ndio hiyo inaweza ikanisaidia hata kapata vipimo na kuendelea kusubiri majibu mpaka kufikia hatua ya upandikizaji. Lakini ndio upandikizaji mpaka itakapokamilika hiyo milioni 27. Hasa kulingana na kuuguza kwa muda mrefu, kwa kweli sina msaada wowote, kwa sababu hakuna msaada hata wa ndugu upande wa kwa baba yake, kwa sababu ya hizo imani zilizokuwa zimetokea za uchawi. Mpaka ugomvi mkubwa ulitokea, mume wangu naye akakimbia baada ya kuwa anahisi wale ndugu zake kama ndo wanaohusika labda kwa ajili ya kumloga huyu mtoto.
Mtoto kuumwa.
Kwa hiyo walipoona anataka kama kuchukuliwa hatua za kisheria, ikabidi akimbie. Ndo nikabaki tu mimi. Na mimi katika kuhangaika ndo watu wakawa wamenishauri kama nilivyoeleza hapo nyuma kwenda kwa mkuu wa wilaya na kupata kibali, ndo kuendelea mpaka hapa nilipofikia. Lakini naombeni msaada kwa sababu mtoto huyu ananiuma sana. Nimepoteza malengo yangu mengi kwa sababu nilikuwa ni mkulima, nilikuwa napata mazao yangu, naishi maisha mazuri, lakini saizi nafika wakati nahangaika hata chakula. Na nikiangalia matibabu ya huyu mtoto ni makubwa, kwa hiyo moyo wangu unaumia sana. Kwa hiyo naomba msaada kama kuna watu watakuwa wanajitokeza kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto. Natamani kama angepandikizwa figo, kwa sababu ni mdogo. Nikiwa mle odini naangalia nakuta tu ni watu wazima, watu wakati, sioni watoto wadogo kama hawa. Sasa nikifikiri atachujwa damu mpaka lini? Kwa hiyo naumia, na mtoto mwenyewe anatamani hadi kusoma. Yaani naumia kwa kweli, naomba msaada kama nitapata watu wa kunisaidia Ili mtoto aweze kupandikiziwa figo na mimi nikarudi nikaendelea na maisha yangu yale ya zamani.
Na gharama walizosema mpaka sasa hivi kwa ajili ya kufanya hilo zoezi ni shilingi ngapi?
Yaani huduma hii ya uchujaji damu, kuna mtu ambaye anaitwa Asasi wa huko Iringa ananifanyia mpango wa kupata bima, na ndio aliyeendelea hata kunisapoti hata kutoka huko nyuma mpaka hapa nilipofikia sasa. Kwa hiyo sasa ninachowaza kikubwa kuhusu namna ya upandikizaji. Kwa sababu huu uchujaji damu nahisi yeye ndo anafanya mchakato wa bima, najua ili halitakuwa na shida, lakini kwenye upandikizaji figo huku ndiko kunakohitaji msaada mkubwa.
Na unaishije hapa Dodoma sasa hivi?
Hapa Dodoma kwa kweli mimi kuna mtu mmoja anaitwa Mushi amenisaidia chumba hapo maeneo ya Ng'ong'ona karibu na Benjamin Mkapa. Ndo nipo hapo, maana nilitolewa odini, walisema hawezi kukaa odini kwa muda mrefu kwa sababu ya matibabu ni ya muda mrefu, anaweza kaja akapata matatizo mengine, inatakiwa nitafute chumba. Lakini kulingana na kutokuwa na msaada, ndo huyo baba alijitokeza kunisaidia hicho chumba niwe nakaa pale kwa ajili ya kumpeleka mtoto kuendelea na huduma hapo Benjamin Mkapa.
Mahitaji ya chakula unayapata wapi?
Kwa kweli yeye ndo nahangaika. Kwa mara ya kwanza walinisaidia wanachuo cha UDOM. Kweli walinisaidia hata kupata angalau godoro la kulalia mgonjwa pamoja na blanketi la kujifunika na chakula kwa muda ule, japo sasa hivi kimeisha, kwa saizi tu nahangaika.
Pole sana.
Asante.
Hebu sasa waambie kikubwa hasa nini unahitaji wewe, msaada mkubwa unaohitaji hasa ni nini?
Yaani msaada mkubwa mimi nao uhitaji zaidi ni kuhusu niombe msaada watu wanisaidie kupata pesa ili huyu mtoto hata aanze tu hii huduma ya upandikizaji figo, yani vipimo. Manake japo wananiambia inachukua muda mrefu, lakini nikipata pesa manake nitaanza sasa hivi ile nani ya vipimo.
Na gharama ni shilingi ngapi?
Walisema wao nikiwa na milioni 5 inaweza kumaliza hii hatua ya vipimo. Lakini mpaka ina maana litachukua muda kama nahisi ni miezi karibu zaidi ya mitatu minne huko mbele. Yani nikishaanza vipimo hadi kufikia hatua hiyo ya upandikizaji figo. Lakini itakavyofikia hatua, yani nikiwa na milioni 5 hii itakubali kwenye vipimo. Lakini baadaye vipimo vikiisha, nitakavyokuwa nasubiri upandikizaji figo ndio inabidi niongeze hiyo milioni 22 ili iweze kukamilika milioni 27.
Watanzania ni watu wakarimu na ni watu ambao wanaweza kukusaidia, na binafsi tungependa watu wakusaidie moja kwa moja wewe mwenyewe. Sasa ni lazima watu wajue wanakupataje. Tunajua huko Dodoma wanaweza kupitia channel ya Global TV kukupata, lakini tungependa wakupate moja kwa moja wewe mwenyewe muhusika. Kwa hiyo kama una namba ya simu tunaomba uhitaje na majina yako ambayo umesajilia hiyo namba.
Sawa. Mi namba yangu ya simu 07 54 48 61 63. Na jina langu naitwa Betina Patrick Mwendele.
Ndio amesajiliwa kwa jina hilo.
Ndio.
Hebu unaweza kurudia tena?
Alafu namba yangu ya simu 07 54 48 61 63. Jina linakuja Betina Patrick Mwendele.
Kuna jambo unataka kuongezea labda?
Kuna jambo jingine nilikuwa nataka kuongezea, kama watu watakuwa wanataka, kuna namba ya akaunti ya benki ya Mkoba. Kwa sababu baada ya kupata kile kibali ambacho nilipita kwa mkuu wa wilaya Iringa, walishauri nifungue akaunti. Nikawa nimefungua akaunti ya benki ya wanaita Mkoba benki, ipo Iringa. Ambayo namba ya hiyo akaunti ndo 00 3 0 3 0 0 243.
Sawa, kwa majina naitwa Brayan Mwalongo na shida ya figo. Nilianza kuumwa toka mwaka 2005 mpaka saizi. Saizi ninaomba msaada mnisaidie ili niweze kupandikiziwa figo, sababu haya matibabu haya ya saizi ni magumu mno. Natamani kupandikiziwa figo ili niweze kuendelea na shule.
Jacqueline James, natokea Mpwapwa TTC. Kwa leo nimefika hapa Dodoma, nilikuwa na shida katika shirika la bima ya afya NHIF, nilikuwa nimerudisha fomu, na katika harakati zangu baada ya kuhudumiwa Nilitoka nje nikamkuta mama mmoja analia akiwa na mwanae amempakata. Baada ya pale niliuliza watu waliokuwa wamemzunguka kuna nini? Baadaye wale watu waliweza kunielezea na wakaomba hawana msaada zaidi ya kumsaidia, vinginevyo mimi ambaye nina simu ya smartphone niweze kutafuta vyombo vya habari viweze kumsaidia tukio la mwanae. Na kweli nilivyomuona yule mama amedhofika pamoja na yule mtoto afya yake imezorota, kwa kweli roho yangu iliniuma, nikaona mimi kama mimi Msamaria mwema, kwa nini nisiweze kutafuta vyombo vya habari? Ndio nikaweza kutafuta vyombo vya habari kama hii channel ya Global TV Online, nikafanya nao mawasiliano, baadaye walinipokea na huyu mama akampokea. Kwa kweli leo iliniuma, nikaona ngoja basi niwasiliane na ninyi, na kweli mmempokea huyu mama na huyu mtoto figo zake kweli zimefeli, na nimemuona kweli afya yake, japo mimi sio daktari. Ninaomba waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima umsaidie huyu mtoto pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ninajua mama ni mama, akiona hili tukio kwa mama ambaye ameteseka miaka 10 na anahangaika afya ya mwanae na mume wake amemkimbia, kwa kweli sisi kama jamii inatuumiza. Tunaomba Watanzania na ambao sio Watanzania, kwa yeyote yule aguswe chochote alicho nacho, tuweze kumsupport huyu mama na mtoto aweze kuendeleza ndoto zake za baadaye. Ni hayo tu Watanzania, ninawaomba sana, pamoja na rais wangu na waziri wangu, wabunge na watu wote wa jinsia zote, tunaomba tumsupport. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na